Tuanze kule Pokot Magharibi ambapo kanisa la Redeemed Gospel eneo la Chepareria, kaunti ya Pokot Magharibi, ambalo kwa wakati mmoja lilitambulika na kuheshimiwa, sasa limekuwa ulingo wa malumbano baina ya viongozi, huku mzozo ukizuka Jumapili ambapo makundi mawili mahasimu wakirushiana makonde na kutupiana maneno. Makali ya mzozo huo ukilazimu maafisa wa usalama kuitwa katika kanisa hilo kushika doria na kudumisha amani na kulinda kanisa hali ili kusaidia waumini kuondoka bila majeraha yoyote. Malumbano hayo sasa yakilitosa kanisa hilo katika mvutano wa umoja unaotishia ushikamano wa muda mrefu uliowaunganisha waumini. Aidha, inadaiwa kuwa chimbuko la mzozo wa kanisa hilo ulianzia mwaka 2017 ambapo mwanzilishi wa kanisa hilo alihamia nchini Marekani na kumwacha Kasisi Timothy Siamoi kuongoza. Hata hivyo, waumini wa kanisa hilo wa muda mrefu wanadai kuwa malumbano kwenye kanisa hilo yamesababishwa na jinsi mahubiri na mafunzo yanavyoendeshwa.
Enda anzia huko nyumbani, sio hapa.
Kwa sasa tunatangaza ya kwamba Timothy aende.
Hii wiki alifunga hii kanisa mwenyewe akapandisha makafuli. Sisi ni washirika watoto wa hii nyumba, anataka tuende wapi? Namba 2, tukaamua tuweke pia yeye akuje kafuli kasiingie huko. Amekuja na kijana mwingine amechanganyikiwa, amempea authority, amemsimamia, anakata kafuli, yeye anarukia mwingine na amekata kafuli. Kwanza hiyo ni makosa. Sisi hatuko tayari kwa vita.
Lakini mkipata pasta mwenye anakuja hajali washirika, kazi yake ni kufukuza washirika, anasema ati hana neema ya kufuata watu, ati ukienda enda. Huyo ni pasta wa aina gani? Sisi tumechoka, watu wamelia, watu wamechoka. Imefika mahali tumedecide tunataka pasta mwingine. Huyu ako na neema ya kufunza, abaki shule afunze, sisi tuletewe pasta mwingine. Na kama hatutaletewa pasta mwingine na Redeem, yeye achukue washirika yake wenye ataenda nao. Sisi tunaweza baki hata bila jina Redeemed hapa.
Na mzozo huo wa kanisa.